Ambia ndugu yako sitafichwa tena. Mwambie sitafichwa tena. Mwambie lazima nitokee. Nasema lazima utokee, hata kama wamekuficha wapi. Listen to me. Mungu anatuma mtu. Nasema Mungu anatuma watu wanaoitwa destiny helpers, wakusaidia, wakupeleka kwa destiny yako, hata kama umefichwa wapi. Biblia inasema nini? Moses akafichwa kando ya mto, lakini bidii ya Farao akatokea. Anasema akatokea. Watu waliopewa amri watatokea. Anasema watu waliopewa amri na Mungu watatokea, watakutafuta, watakutoa mahali umefichwa, mahali umefichwa. Mungu ameamurisha utolewe. Weka mikono juu. Kuna amri ya mbinguni inayosema ya kwamba chochote ambacho kimefichwa, kuna amri ya mbinguni inayosema wewe ambaye umefichwa unatokea leo, maana kuna amri iliyotoka kwa Farao. Binti wa Farao akaja kumtafuta, amekuja kumtafuta, amekuja kumtafuta, anasema amekuja kumtafuta. Watu wakubwa watakutafuta, watu wanaobeba baraka yako kuanzia leo, kwa jina la Yesu aliye hai, wakutafute kwa jina la Yesu aliye hai, waanze kukutafuta. Ninaamrisha watu wakuu kutoka kwa mfalme, watu wakuu kutoka sehemu zote waanze kukutafuta kwa jina la Yesu aliye hai. Nasema tunatafutwa. Binti wa mfalme anatafuta Moses, hatutafuti na watu wadogo. Sisi tumechoka kuongea na watu wadogo, neema yetu imeenda juu. Sasa wakubwa ndio watatutafuta. Ingia, inua mikono juu, wakubwa ndio watakutafuta. Tumechoka na watu wadogo ambao hawana pesa, ambao hawawezi kusaidia, ambao hawawezi kutuinua. Sasa samaki iliyo kubwa, samaki iliyo na pesa ndiyo sasa inaenda kukutafuta. Hatuna winda sasa samaki ambaye ni mkubwa na ameweka pesa kwa mdomo, sasa tunazitoa kwa jina la Yesu aliye hai. Hatuwatumia ndoana kutoa zile pesa kwa jina la Yesu aliye hai. Hatutafuti na watu wadogo, hatutaki watu loko, hatutaki watu ovyo, hatutaki watu wa chini, maana kiwango kimeenda juu. Kiwango cha kanisa hili kimekwenda juu. Sasa tutafutwe na watu wakubwa, tutafutwe na watu walio na pesa. Ninaachilia upako maishani mwako, anza kutafutwa na watu wakubwa, wakubwa kazini wakutafutea. Anasema wale wamefanikiwa katika biashara wakutafutea. Korambo yako uweke na watu wakubwa. Nasema korambo yako weka na watu wakubwa. Waimbaji ninawaamrisha sasa, Leo ni too much. Hii ya leo nasema ni too much. Hii ya leo ni too much. Imagine bibie Farao anamtafuta Moses, na alipompata Moses anampeana mikononi mwa mama yake. Kuna connections ambazo zinafanywa. Lift up your hands and prophesy. Kuna connections Mungu anafanya. Kilichokuwa chako kikarejea. Weka mikono juu, na nena kurejea kwa kilichokuwa chako kwa jina la Yesu aliye hai. Sawa na vile Moses alivyorejea kwa mama yake, anakutolea nabii, kilicho chako kirejee mikononi mwako kwa jina la Yesu aliye hai. Kilichopotea hiyo miaka yote ninakiamrisha kwa jina la Yesu kirejee mikononi mwako. Ninakiita sahi, kirejee mikononi mwako. Baraka yako irejee, miujiza yako irejee, uponyaji wako urejee, kilicho chako kirejee sahi, kanisa irejee, waamini warejee, ministry yote irejee kwa jina la Yesu aliye hai.
Imagine kilichokuwa kimepotea kimerejea mikononi mwa mama. Hivyo ndivyo Bwana anafanya kwetu, kinarejea, kinarejea mikononi mwako, kinarejea mikononi mwako, kinarejea. In the book of Isaiah 53, 4 and 5. Bible inasema, surely he had borne our griefs and carried our sorrows, yet we did esteem him stricken, smitten, of God, afflicted. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of peace was upon him, and with his stripes we are healed. We were healed, and we are healed. Bible inasema we are ni saa hii. Watu inasema we were healed. Wakati ulikuwa umepita, huo ulikuwa umepita, lakini we are healed. We are healed because we were healed. Because wa ilituponya. Kwa hivyo now we are healed. Tumepona. Tumepona. Nasema tumepona. Yesu akafanyiwa kila aina ya dhihaka, mateso mengi kwa sababu yako. Nasema kwa sababu yako. Akafanyiwa mambo mabaya kwa sababu yako. Akateswa, akatemewa mate, akaangikwa msalabani, akatandikwa mishereti kwa sababu yako. Hivyo ndivyo ninasema ya kwamba.